Yobani Music Inanda Osboy ZASTA ZASTA Nyati Ana bang, wanna bang, wanna bang, wanna bang, wanna bang.
Hii ni On Trending ya www.nurdinmohamed.blogspot.com, na kama ilivyo kawaida kusogeza zile stories zinazo trend kwenye social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia kukusogeza zile exclusive interview. Leo tuko na msanii kutokea 255 Bongoland, naongea na ZASTA. Karibu sana.
Asante sana brother, mambo vipi?
Safi kabisa, karibu kwenye On Trending ya www.nurdinmohamed.blogspot.com.
Asante sana, najisikia vizuri sana kuwepo hapa leo.
Okay. Kama ilivyo kawaida yetu tunawadondosha wasanii mbalimbali na wanaeleza vitu vyao mbalimbali ambavyo wanavyo na vitu vingine kama hizo.
Yeah.
Kwa siku ya kwanza unapiga story na On Trending, hebu eleza chochote ambacho kinakufanya wewe ufeel comfortable kuwa kwenye muziki wa Bongo Flava.
Ya, kinachonifanya ni feel comfortable kuwa kwenye muziki wa Bongo Flava ni kitu kimoja tu, ni vile ambavyo nina uwezo wa kufanya Bongo Flava na vile ambavyo watu wananipokea kwenye Bongo Flava. Lakini cha tatu ni vile ambavyo najiona mimi mwingine kwa siku zinazokuja kwenye muziki wa Bongo Flava ndani na nje ya Tanzania. Yeah.
Okay. Na umeanza muziki wa Bongo Flava mwaka gani?
Nimeanza zamani, like I was born with music, lakini ile official kabisa naweza nikasema nimeanza 2013 pale ambapo nilifanya nyimbo yangu ya kwanza na Rich Mavoko kutoka WCB inaitwa Sare Sare. Nafikiri pale ndo nilianza official, lakini kujishughulisha na muziki, kuimba imba, mara mmeenda kwenye birthday umeimba, sijui imetokea tamasha, sijui watu wa kampuni fulani wamekuja wanapromote bidhaa zao, unaimba huko mtaani. Ile ilikuwa kitambo, yani it's my gene since I was born, yani niko mdogo hivi na imba imba na imba imba, lakini ile official au ile serious kama naingia kwenye game naanza kuwaso, naweza nikasema ni 2013 mwezi wa 7 wa 8 na kuendelea.
Okay, so umeanza game mwaka 2013 na leo ni 2018, ni almost miaka 5 hivi imepita, si ndio?
Yeah, exactly.
Ni kitu gani ambacho umepitia ambacho unasema dai, yani hichi kilinifanya ni feel uncomfortable kabisa kwenye game ya muziki?
Nafikiri ni baada ya kutoa hiyo nyimbo niliyosema niliyofanya Rich Mavoko Sare Sare.
Okay.
Alafu baada ya hapo nikawa kama nimedrop kutoka na nilikuwa naanza chuo kikuu, ndo niko mwaka wa kwanza. Sasa nikawa niko busy sana na chuo, unajua mitihani, si test 1, test 2, UE, nikawa mambo ya muziki kama nimeachana nayo hivi kwa muda.
Yeah.
Sasa watu wananiambia, ah, mwanangu, ile ndio ilikuwa bahati yako ile, unajua. Yaani pale ndio utakiwa utoke, pale ndio utakiwa utoboe, yani Mavoko ndo alikutobolesha, afu da mpaka sasa hivi hatukusikii tena, yani ndo kweli nini au ndo yani ndo siwezi kuwa tena, yani ndo mwisho wangu pale, yani nikawa feel uncomfortable, lakini baadaye nikaja nikajua kwamba it's just a way na ninaweza nikawa msanii mwingine mkubwa bila Mavoko wala bila mtu mwingine, yani hivyo. Yeah.
Okay. Na umeachia nyimbo ngapi tokea mwaka 2013?
Aisha, na nyimbo nyingi zinaweza kufika hata 20, 25, 30. Lakini utoaji wangu wa nyimbo naweza kurudia the same thing. Utoaji wa nyimbo kwa bado huko serious wakati niko chuo, nilikuwa natoa nyimbo kama nanyemelea hivi, yani nakaa natoa, yani haina promo, haina maandalizi, haina interview, nikiweka tu kwenye blogs mbili tatu basi nimemaliza. Kwa hiyo nilikuwa yani niko type in case kwamba siwezi kufanya kitu official, yani siwezi kufanya kitu as professional, unajua. Kwa hiyo siwezi kusema nimeachia nyimbo nyingi, lakini zinaweza kufika 20, 20 na kitu zipo, lakini sio kwa uachiaji ambao sasa hivi ninaufanya au kwa uachiaji ambao upo sasa hivi. Yeah.
Okay, zile hit song ambazo unasema kwamba hizi ndo ngoma zangu kali, kati ya hizo nyimbo ambazo uliachia ni kama ngapi?
Mi kila nyimbo yangu ni hit song, lakini nategemea imefika wapi.
Okay.
Yani kila nyimbo mimi nayotoa ni hit song, lakini imefika wapi, imesikilizwa na akina nani, imewafikia akina nani. Lakini ambazo zimetrend, ambazo zilikuwa zimeshika sana ni nyingi, zilikuwa ni tuseme kama ni remix. Niliwahi kufanya remix au remix ya Don't Bother ya Joh Makini.
Okay.
Niliwahi kufanya remix ya Watakoma ya Amber Lulu na Country Boy.
Okay.
Niliwahi kufanya nyimbo yangu mwenyewe ambayo pia ilienda sana, ilifika mbali sana, ilikuwa inaitwa Sindimba, ilifanya Chibwa.
Okay.
Baadaye kidogo nikatulia, nikafanya ngoma yangu mwenyewe ilikuwa inaitwa Buktabela. Ile ndio ilianza sasa kunipa direction kwa sababu nilikuwa namaliza chuo mwaka 2016.
Okay.
Nikaitoa 2016 mwezi wa 10, 11 ya ile ni hit song, ilienda kwenye TV za hapa kwetu, ilipigwa sana, watu walielewa, ilisambaa. Baada hapo nikapiga Panya Road ambayo ndo inakonka mpaka sasa hivi, mkienda kote kule utasikia Panya Road, Panya Road.
Panya Road ni ambayo ndio ilikuwa inaishi muda wote. After that niliachia project lakini haikwenda mbali, ilikuwa kama bonus track, lakini nimekuja pia kuachia project mpya jana, I mean juzi na jana, ambayo nayo ni bonus track, lakini natarajia kuachia nyimbo official siku ya Ijumaa.
Okay. Okay, na kwa mwaka 2018 tutarajie utaachia ngoma ngapi?
Mimi na mpango wa kuachia ngoma nyingi, yaani popote nitavyoona mpenyo, nitavyoona sasa naweza nikaachia ngoma, naachia ngoma, kwa sababu mpaka sasa hivi na takriban ngoma zaidi ya 60 zipo studio.
Okay.
Naona kati yake 10 zimeisha kabisa mixing, zingine zinafanyiwa mixing na zinatafuta target ya kuangalia collab wa wasanii wakubwa zaidi na waliokuwa nje ya mimi, yani waliokuwa nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo siwezi kusema nitaachia ngapi, lakini nitapopata mpenyo nitaachia. Na sasa hivi nataka niwe naachia nyimbo tatu tatu, yani naachia nyimbo tatu kwa mara moja ya.
Okay, tuzungumzie bonus track ambayo umeiachia officially jana na juzi.
Yo.
Tuizungumzie hiyo inahusiana na nini?
Inahusiana na love, mapenzi.
Okay.
Inahusiana na msichana wa kike lakini mwenye tamaduni au asilia au attitude ya kiume. Kwa lugha ya fasaha wanamuita tomboy.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia tu kwamba unajua watu wengi wanajua tomboy ni mtu ambaye anaishi kiume labda, au labda ka mbaya hivi, au mtu ambaye ana misuli sana yani, lakini no, tomboy anaweza kuwa soft, anaweza kuwa mzuri, anaweza kuwa cute na akawa tomboy, yani akabelieve na akaishi kama akawa na mikato ya kinaume kuanzia mavazi, dressing code, speaking and lifestyle. Kwa hiyo nazungumzia wapo watu kama hiyo na wapo katika kabisa in love na wana mapenzi kama wanawake wengine tu. Yeah.
Okay, mimi nashukuru sana kwa time. Tumalize na hii hapa. Ukiwa kwenye stage una perform, ukiachana na microphone, ni kitu gani ambacho unapenda sana kuwa nacho ambacho unahisi kwamba kinakupa confidence ukiwa kwenye stage?
Yeah. Yeah. Mimi kwenye stage ukiachia microphone, nafikiri hamna kitu kingine ambacho kinanifanya niwe comfortable zaidi ya kuona wale ambao ninawaimbia au niko nawafanyia performance wana react positive. Iko ndo kinanipa sana confidence.
Okay, tunaona wengine wanakuaga na handkerchief, wanakuaga na nini na vitu vingine kama hizo. Ni kitu gani ambacho ukiwa nacho mkononi ukiachana na microphone una feel comfortable?
No, me I'm not used to. Yani mimi ni only microphone kwa sababu I'm there just to show them na to perform and not otherwise. Unajua, kwa hiyo lazima niwe na microphone. Other things zinakuwepo tu, lakini sipendi handkerchief by the way. Labda niwe na simu. Nikishika simu pia na feel comfortable kwa sababu kuna wakati nahisi hiki ni nini, yani nakuwa kama najizuka nacho. Lakini ukisema handkerchief au sijui labda kitu gani au kitu gani, no, hapana, mimi kipaza tu kinanitosha kuwa comfortable.
Okay. Okay. Mimi nashukuru sana kwa time brother.
Mimi nashukuru sana bro kwa time pia.
Basi chukua time, piga story na wafuatiliaji wa nurdinmohamed.blogspot.com, waeleze chochote ambacho ulikuwa unahitaji kuwaeleza ambacho unahisi kwamba kinaweza kikawa fresh ukikitamka kwa sasa hivi.
Kwanza mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa blog hii, kukuonyesha pia uzalendo na kujali. Anachopenda kuambia watu ambao wanafuatilia, wana view na wapo kwenye blog hii kwamba waendelee kufuatilia mziki mzuri, waendelee kusupport mziki mzuri. Naona bana, watu waendelee kumsupport mmiliki na mwendeshaji wa blog hii ili aweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Alafu pia mimi naitwa Zasta, kama hujanifahamu, wananiita ZASTA, napatikana kwenye social network na maanisha mitandao ya kijamii. Nipo Instagram kwa jina la Zasta_TZ, yani ZASTA_TZ. Au sio, napatikana pia Facebook kwa jina hilo hilo la Zasta Tanzania, ZASTA Tanzania. Niko Twitter kama Zasta 255, lakini pia na sehemu nyingine tunaweza kukutana kama kwenye email at zastabilakazi@gmail.com. Kwa hiyo kwa kuyafahamu mengi kuhusu mimi unaweza nicheki hapo, lakini I promise you guys natoa vitu vizuri na mtavielewa, mtavipenda na imani yangu mtavipokea na kufikisha baya. Asanteni sana.
Okay, mimi nashukuru sana kwa time.
Asante sana brother. One.
Okay, kama ilivyokuwa kawaida yetu kupiga story na wasanii mbalimbali, tumetoka kupiga story na Zasta, msanii kutokea 255 Bongoland, na kwa story kali kama hizi endelea kuungana nasi kupitia www.nurdinmohamed.blogspot.com, lakini pia usipitwe na videos kali, audios kali pamoja na story kali zinazo trend kwenye social media mbalimbali. Tembelea hapo hapo tu kwenye www.nurdinmohamed.blogspot.com. Unaweza kuungana nasi pia kwenye social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. On Facebook kwa Nurdin Mohamed, Twitter @nurdinmohamed TZ, On Instagram pia kwa Nurdin_Mohamed TZ. Usipitwe na videos kali, subscribe YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina hilo hilo Nurdin Mohamed. Asante.
Nikisema swala elimu ni zero, mziki zero, life mapicha picha, kwenye ujenzi wa taifa ni zero, kubeti zero, tabu kila kukicha, kila kukicha naitwaga Panya Road. Naitwa Panya Road, life mapicha picha mipanya road. Naitwa Panya Road, tabu kila kukicha mipanya road. Naitwa Panya Road, life mapicha picha mipanya road. Naitwa Panya Road. Naitwa Panya Road, panya barabara, na puyanga toka Kigogo tu Sarasara, aka Ngumi Jiwe, mtoto wa Mbagara. Nina kesi kama mia, mimi nina misara, mtoto wa Masas Town, nina saka do chafu kabisa, taikuni wa Kariakoo, pushirimo kwenye kona na kabako, na mimi keshoni yangu you never know. Nasema banya na beng, nyata na beng, Wasafi wana beng, team Kiba wana beng, kaskazini wana beng, kusini wana beng, kanda ziwa wana beng, kanda kati wana beng.